Happen.
Here, what's going No, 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 no.
Bro, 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 stop it, stop it.
Ah,
Ah, stop, unaniumiza.
Stop it, bro. Mwachilie.
Unaniumiza. Ni nini?
hapana.
Bro.
Daddy.
No, ngoja kwanza, naona hapa the blowjob was nice. Check it, bro, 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 watch. Bro. Stop it. Stop. Bro, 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 bro. Hi, have you been desiring to join trading and earn an income at a daily basis but lacked a way to? Levyne FX Hub now provides training and strategies in trading, in binary, smart trading, and derived trading. Now learn trading and get a free bot as low as 10,000 Kenyan shillings. You can earn up to 2,000 to 5,000 daily with a starting capital of as low as 500 Kenyan shillings. Join us today if interested in trading. For more information, reach me in WhatsApp using 0769 263737 today. Levyne FX Hub, legitimacy in trading. Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today we are here with another episode. So I think mnakumbuka what happened yesterday. So jana kulikuwa na kitu fulani hapo hivyo, na ilikuwa kitu fulani hapo kwa umana. Mnakumbuka kwamba this guy and this lady was somewhere na something like cheating happened. Not something like cheating, cheating really happened. So kukana vile kulienda, this girl jana alitoka akiwa amenikasirikia, akiwa manini nini, cool kid akatoka huko amekasirika pia. Babake pia mwenye alikuja na date na huyu msichana hapa pia hakukwenda vizuri. So guys, ensure you subscribe, like this video tufikishe 1K likes, na pia wachilie comment yako hapo hivyo. Mwanzo leo tuko hapa hivi, nataka kusikia Cool Kid anasema nini kwa huyu msichana. Mwanzo Cool Kid amenitafuta akaniambia, Levyne, try kutafuta udem, tujaribu kuongea, kuna kitu nataka kupitisha kwake. So mimi nikaona basi acha niwatafute niwaleta hapa so that we can talk, tuone ni lipi mbele la kuendelea nalo. So guys, stay tuned. Mambo, uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Uko fiti?
Mm.
Jana uliniumia ndimu ukanitoa mbio.
Ni hasira bro.
Eh?
Ni hasira.
Hasira.
Mm.
Aha, hasira ndio ilifanya pia ukaenda kucheat jamani.
Hey, mnatumia word vibaya. I wasn't cheating.
What are you doing?
Nilikuwa tu on a date. Should I call it a date ama out? Kitu kaa hiyo.
Eh.
Yeah.
Unaongea tu ukiwa comfortable. Mtu anaweza fikiria ulikuwa unafanya kitu ya maana.
Wewe ndio hukutaka kunielewa.
Nakuelewa nini? Lakini huyu dem amenicheat na baba yangu.
Zii, unafaa kusikiliza.
Huyu dem tunaongea na yeye nini? Eh? But kitu tu imenileta hapa ni kumalizana na huyu dem.
Uh-uh.
Juu dem naweza mfanyia anything bad na staki.
So iko hivi. Kitu iko hapa kwanza, sitaki like mwanze kujibizana, mwanze kuletana juu tena, no.
Unaona?
Nasikia? We are here to solve the things. Sawa? Kitu nawaambia kwamba in marriage kuna ups na kuna downs.
Hayo.
Sawa?
Hiyo ndo haelewi.
Eh?
Hiyo bro,
Hiyo ndo kitu haelewi.
Ah, unajua kitu ya kwanza eh?
marriage haijafikia hapo. Marriage haijafikia hapo. Haijafikia hapo.
Unamaanisha vipi ukisema hivyo?
Marriage inaweza fikia mtu aende kucheat mwanaume wake na baba yake. Surely. Hata kama ni marriage.
The fact that sikuwa najua kama ni baba yako.
Kwani hizo ni marriage gani?
Eh?
Eh? So huko unajua baba yangu ulikuwa na ruhusa ya kucheat.
Plus hakuna kitu kubwa ili happen.
So ni wanaume wangapi umetembea nao? Sasa huyo ni baba yangu nimejua. Ni wanaume wangapi umetembea nao? Ni umalaya kiasi gani unafanya huko nje?
Eh, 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 eh.
Eh? Don't point me. Don't dare to point me.
Usifanye kuwe big deal.
So guys, just calm down, calm down guys.
Usinipoint.
Sawa?
Yaani msichana amecheat, amefanya vitu za upuzi na bado ako na eagle.
Sawa?
Sina ego.
Unaonyesha nani eagle na unanipoint aje?
Sina ego. Wewe ndo unataka kufanya kitu kuwe big deal.
Haya, point for the last time. Point.
Okay.
So iko hivi guys, tafadhali hatusipigane, sawa? Tuko hapa hivi kusolve, sawa? Ulisema unaitwa Mwende.
Mwende.
Mwende, nini kilikusukuma like ukaamua kufanya venye ulifanya? Huyu ni babake. Just imagine huyu angeenda na mamako. Unaweza feel aje?
I feel vibaya.
Ama hata mimi niende na mama yako.
Si ni vibaya sana?
Nenda tafuta mama yako.
No, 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 that's a very bad thing bro.
No.
Usifikirie hivyo. It's a very bad thing, it's a taboo.
Bana bro, huyu dem amenisrespect.
Sawa? Kitu ya kwanza, I need you to explain yourself. Eh? Nini kilichangia ukafikia hapo hivyo hadi ukaamua kwenda date na babake?
Okay, mi nilimeet babake. Babake.
Kwanza iko hivi. I need you to explain venye mlimeet na babake ikaenda hivyo hizo 6 months venye ulisema mmedate na yeye hadi ikafikia hapa jana.
Mi tu nilikuwa shughuli zangu. Nilikuwa nimeenda kufanya shopping.
Unaongea kama mtu mpole, mtu mwenye hajawahi fanya kitu kwa maisha yake. Si uongee.
So unataka ni shout?
See, I'm explaining my
Hebu ongea haraka by the way, hata time yangu Levyne hapa iko limited sana.
Mm.
Nimekuja kumaliza whatever I've come to finish na nitoke niende zangu.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Sitaki anything na huyu dem.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nakuja kumalizana na yeye. Kama anataka kwenda kuishi kuendelea na mzae, aende endelee na mzae.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Hakuna kitu imebaki.
Tunaendelea na wewe.
Unaendelea na nani? Wewe ni kama unijui wewe. I can even kill you.
No bro, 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 bro,
Unasikia ananitishia
I can even kill you.
bro. Msifikie hapo, sawa?
You are nothing to me.
We are here to solve.
Umenidisappoint, umenidisrespect
watu ni kuongea, we can talk about this.
Hmm?
Ama
in public.
Hmm?
Mbele ya watu, mali hadi mabeshte wako naona. Hauna aibu.
Explain it kuanzia mwanzo hadi mwisho.
mi nilikuwa nimeenda kufanya shopping.
Mm.
Then this guy spots me.
Nani guy mgani?
Okay, babake.
Uh-huh.
Na akaniongelesha. At first nilikuwa na muignore, but aliinsist, unaona?
Mhm. Mhm.
Yeah, na hivyo ndo ikakuwa tunaongea.
Aliinsist aje, you need to talk.
Like ako like a beautiful girl like you haufai kuwa unaishi
Unajua wacha kuficha vitu zingine.
Hivyo ndo
Mm.
maisha kama hii.
unafanyanga. Sasa leo ndo nimenotice hizo ndo ujinga unafanyanga. Unaenda na wanaume, si ndio?
Bro, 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 calm down, calm down. Let's talk this. Let's talk.
Ndio unajifanya vile unaweza lipa bills zako juu unakula pesa za baba, si ndio?
Sawa, bro, bro, simama hapa. Simama hapa, simama hapa, simama hivi tuongee bro.
So umemaliza kula za baba wote ukaona ya baba yangu, si ndio?
Sawa? Bro, cheki. Cheki bro. Bro, nataka jiexplain vizuri.
Zii, ni
Sawa? Sawa bro.
Anaji-explain nini bro? Mimi nimekuja hapa kumaliza na huyu dem.
Nataka nisikize. Nataka nisikize. Wacha bro, wacha nikwambie before you rush into that. Maybe hata babako alikuwa anamtishia tukae na relationship. Ama? So you need to hear from the both sides.
Surely, bro.
Eh?
Na mbona anicheat? Wachana sasa na baba yangu, alikutana na baba yangu sawa.
Na sasa si you listen ndo ujue.
Wacha tuseme alikutana na random mzee, si ndio?
Mm. Eh.
Mbona ucheat?
Yeah, that's the question.
Mbona ufanye kitu kaa hiyo?
So ikafikia hapo. Uh-huh.
After all, yeye ndo msee wa kwanza, babake ndo msee wa kwanza, mi sijai cheat.
So what inspired you to my father?
So, bro,
I mean, alikuwa ananispoil.
Nini ilikuinspire kwa baba yangu?
Alikuwa ananispoil.
Oh, so mimi hakuna kitu nilikuwa nakupenda uende kwa baba yangu, si ndio?
Ulikuwa unanispoil, yes, but yeye alienda an extra mile.
Wewe msichana ni fala.
bro, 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 simama, simama hapa hivi tuongee.
Wewe ni fala. Mungu moja, wewe hauna akili.
Simama hapa hivi tuongee bro. Sawa? Tukikaa hivyo
Bro, dem ananionyesha.
So utanivuta.
naelewa, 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 kaa hapa
Ananionyesha nini?
Sisi we are here to talk.
hivi. Bro,
Mbona
Unanionyesha nini?
bro, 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 nipe tu heshima kidogo tu.
kunigonga? We are here to talk.
Sawa? Kidogo tu bro. Sawa?
Unaona? Acha mimi niachilie message yangu nitoke hapa.
Hmm?
Juu sioni kama kuna kitu nimefanya. Huyu dem hatawahi kuwa loyal kwangu.
It's okay.
I will,
Wacha
Hatawahi.
I'm loyal.
nikuulize.
Hatawahi kuwa loyal.
Wacha nikuulize kitu cha kwanza bro. Ushampata akicheat?
Hatawahi kuwa loyal. Bro, mimi naenda kazi kwa asubuhi.
Jawai?
Ona bro,
No, jibu swali.
Mm.
mimi naenda kazi asubuhi, narudi usiku.
Mhm. Mm.
Sijui ni nini anashindanga akifanya mchana.
Mhm.
Mimi nimemtrust.
Mm. Mhm.
Lakini una trust malaya kama hii alafu inakuja na kufanyia ujinga kama hii.
Mimi kwa shida. What usiniite malaya tafadhali. I'm not.
Bro,
I'm not.
Nilikwambia the next time
bro, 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 calm down. Calm down, please. Sawa? Calm down. Please, please, please. Sawa? Mwende, let me ask you one thing. In any way ama any chance, ushaipata this guy kucheat?
No, but kuna calls zingine alikuwa anaenda kupikia nje, sijui alikuwa anaenda kuongea na kina nani usiku.
Funguka roho tu. Okay, bro.
Wait bro, me am a public figure.
So,
Unaona? Mimi naweza pigiwa simu na mtu yoyote because ya kazi nafanya, si ndio?
But mbona ndo kaongelelee nje and I'm your girlfriend, tunaishi kwa nyumba moja.
Naweza ingia, naweza ongelea kwa nyumba and then kukuwe na some distractions. Unaona? Hata wewe unajua tu calls za kazi lazima ushike ukiwa umetulia. Huyu dem yeye anashindanga na simu yangu. Umewahi pata message kwa simu yangu?
Maybe wewe una delete.
Umewahi pata?
Hebu nisikize kwanza.
Maybe wewe una delete.
Wacha nisikize. Kuna kitu hapo najua nataka kuegemea moja hapo naona. Unasema kwamba alikuwa na receive call zako nje.
Kuna calls alikuwa na receive nje for hours, like
Alikuwa na receive aje?
Bro, kureceive calls nje ni nini?
ameniacha.
Bro, you have a family.
Ni nini hiyo private unaenda?
But kuna call hauwezi chukua kwa familia yako wakiwa hapo because hauwezi nyima mtu freedom ya kufanya kenye anataka kwa nyumba because una pick call. Na unajua call una pick unaweza take long.
Mimi sikusumbui ukiwa kwa call.
Unaona? Lakini huyu dem hakuniambia, you've never complained.
Mi ni mse nimezoea kunyamazia vitu zangu.
Mbona hujawahi complain?
I don't.
Also ukanyamazia ukanyamazia mpaka ukaamua kutafuta baba yangu, si ndio?
Yeye ndo alinitafuta, si
Ukanyamazia mpaka ikakufikisha kwa baba
Bro, come here
mimi.
yangu.
tafadhali. Kuja hapa tu tafadhali. Nakuomba tu.
Bro, huyu dem ananiudhi.
Nakuomba tu bro. Kuja tu hapa.
Tumalizane tu ke tunamaliza mimi niende.
Hatumalizani.
Eh?
Hatumalizani.
Eh, ona huyu.
Amaliza unamaanisha nini? Eh? Unamaanisha nini?
Anisamee, tunaweza work nini things out.
Nani akusamee? Nani akusamee? Baba yangu.
Eh?
Enda kwa mubaba. Si jana ulimuita my mubaba. Enda kwa hiyo mubaba.
Eh? Jana alimuita aje?
Eh, si alisema ni mubaba wake.
Eh.
Eh, enda kwa mubaba wako.
Ulimaanisha aje by the way? Ukisema hivyo my mubabas.
Uliniuliza ye ni nani, nikakwambia my boyfriend. Na the other guy ni nani? Mubabas. I mean, si ni mubabas.
And then sasa si mimi nimekuacha, wewe endelea na mubaba.
No, hatuachani, si gonna be.
Sawa? Hatuachani. Oh, haukujua.
Imagine we are here to stay.
Haukujua wakati ulipatana na yeye. And then kuja hapa, hebu songea hapa.
Aliniambia
Songea hapa. Mimi sina shida na hata sikupigi. Mimi siwezi undia mwanaume mwingine dent kwa mwili ya demu yake.
Songa hapa.
Huwezi weka dent kwa mwili wa demu yako. Sema tu hivyo.
Wewe si demu yangu. But then mimi from now nimekuja kumalizana na wewe, yani ile for all. Hata ukiniona kwa barabara usinisalimie. Wewe hata udeserve kukuwa na mwanaume.
Unaambia nini watu? What?
Yeah, you don't deserve. Wewe una deserve tu ukuwe mtu wa kuzunguka na wazee wa watu, wazee wa watu.
So unatry kumaanisha?
Do you know how family yetu, do you know how wewe unajua nyumba yetu venye inakaa saizi?
So makosa ya siku moja
Do you know what my mother anapitia saizi?
hujai nipeleka home?
Because of you.
No. 6 months.
Hata nashukuru Mungu sijawahi kupeleka.
Okay.
Yeah. At least wazazi wangu wakujua mtu niko naye.
So
Imagine Levyne, wazazi wangekuwa wamejua ni huyu dem niko naye and then apatikane kwa scandal kama hii. Itakuwa aibu gani hata kwa society yangu. Saa hizi mimi mwenyewe Levyne siwezi tembea kwa barabara vizuri.
kumaanisha in the first place hakuwa ananipenda. Juu hajani introduce kwa wazazi wake, hajai niambia anything to do with his family. Tumekuwa tu tukiishi tu hii Nairobi tu.
Hao ni angels wamekuwa wakini hold by the way. Hao ni angels. Juu kama si angels,
Mlisema umedate for how long?
Usiweke
sijui ni nani. 4 years bro.
Mlisema umedate 4 years.
Eh. Nilikuwa naenda kumarry huyu dem at the end of the year.
pia huoni hapo kuna shida. Imagine hizo miaka zote hajanitajia anything.
Have you ever complained?
Kwani lazima ni complain ndio ujue nataka kitu?
Ah, wewe peleka huko huko una complain kwa sababu ulikuwa unapata riziki kwingine. Hiyo kenye singekupea ungepewa kwingine. That's why you are comfortable. No.
Kwani bro, babako pia anakaa huko area?
Eh?
Anakaanga tu huko.
Nani?
Babako ama ilifanya aje kapatana like wakaenda kupatana tena pamoja?
Mimi I don't know where they meet. Levyne, mimi nakwambia mimi am a busy man. Sijuangi. Mimi sijui mahali walipatana by the way. Na hata wewe jana nikikwambia, nilikwambia I'm not sure ni kitu nimeambiwa na nimepigiwa simu na nikapiniwa location na nikakuchukua wewe. Sikuwa najua anything. So kama sikuambiwa singe.
Si ungekuja confirm kwanza we mwenyewe before we tell you.
What a coincidence by the way.
Okay. Ninge confirm?
I mean tungesolve hii kitu watu wawili.
Ndio nini happen? Mimi ni solve wewe wakati umelala na baba yangu.
Sijalala na babako, excuse me.
Unasema hujampea?
Do you know you are the same with my mother?
No. No.
Bro anasema hakupea babako.
Ah.
Eh?
Huyu nani huyu?
Tumekuwa tu tukienda out peke yake, that's all.
Eh?
Bro, hakuna siku mwanamke atakwambia ukweli.
Eh?
Huyu dem amekuwa akifanya everything na baba yangu.
Zii, mi naongea uko na evidence.
Sasa acha nikuulize hizo zote 6 months like unataka kusema you never did anything.
Unajua pia umzai ni msee busy na pia mimi hukuwa busy, sawa? So ile time yenye maybe I'm free, maybe like si kila time, si kila time, si kila time, si kazi zangu.
Unakuanga busy ukifanya nini? Unakuanga busy ukifanya kazi gani? Kutafuta wanaume, si ndio?
Kazi zangu.
Ni nini upati kwa hiyo nyumba wewe? Surely.
So let me ask you something. Uli bro, uliniambia kwamba mnakaa pamoja, si ndio?
Yes.
Jana venye ili happen. Huyo amelala kwa nyumba ama kulala kwa nyumba? Kitu cha kwanza.
Bro, huyu dem alilala kwa nyumba. Sawa, mimi nilitoka asubuhi mapema sana. Venye tu mimi hutoka kawaida. Na nikatoka nikaenda zangu. Unaona? It was on holiday, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimepangwa shift ya kwenda job na nikaenda.
So guys, msishinde like what's happening. This video tumefanya huko, nimewapostia jana. Ilikuwa on a holiday. So nikaamua kuwapostia. So msishinde like what's happening. It was on a holiday. That means uko na job ama ilikuwa vipi?
Nilienda job. Sawa, mi nimeingia tu kuanza kazi zangu and then
Na
Ni self employment
later on,
ukuona ama pia ulikuwa umeenda kuona
ama vipi?
hapana bro, mi nimeandikwa. Unaona?
Okay.
So nilifaa kuomba ruhusa after nimepewa hii message, nikasema let me rush somewhere and then nifanye nini? That's why hata nilikuwa nasema nimetoka kwa ofisi nikakuja direct. Unaona? Kukuja kupata the nonsense huyu mwanamke amekuwa akinifanyia for the last 4 years.
Unasema aje? Eti?
maybe hata alikuwa ameenda kazi.
Nilikuwa nimeenda kwako.
Alikuwa ameenda wapi?
Ama nilikuwa nimeenda kwenyu.
I mean ilikuwa public holiday.
Eh.
Ilikuwa public holiday.
So nimewahi toka kwa hiyo nyumba wewe?
Though sijai complain, unajua bedhi, acha nikwambie mimi ni ule msee, mimi ni understanding girlfriend, sawa?
Ni nini nishaifanya fishy kwa hiyo nyumba? Kwa sababu unajua ni nini huwa unafanya mimi.
No, this is the first time this thing is happening.
Wewe unajua ni nini huwa unafanya. Unaona?
So guys, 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 guys.
Acha kuifanya nikaa nilianza kucheat kitambo.
That is what you have been doing. Si wewe ndio uliniprovia.
No, no.
Eh? Wewe ndio uliniprovia.
So bro, iko hivi.
Hmm?
Iko hivi.
Wewe yake natakangi kusikia.
Bro, una angalia tu dem hata venye amevaa tu hivi yote ni pesa yangu na anavaa anachukua mtangaze ama nikutoe.
Lazima utangaze.
Check bro. Bro, bro, calm down. Calm down, calm down bro. Sawa.
Lazima utangaze.
Naweza kutoa uende hata uchi, mimi sijalingi.
Ngoja, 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 ngoja bro. Tusiende like tusi advance, tuanze mapigano tena. Sawa?
Kuna kitu baba yangu amekununulia yenye umeweka kwangu uende utoe saa hizi. Eh? Kuna kitu
Pesa zenye alikuwa ananipea tulikuwa tunakula na wewe.
mimi ushainiletea kitu.
Bro. Basi hebu kwanza nifungulie hapa, nifungulie hapa kwa hide, naona umehide.
Sura mbaya.
Fungua. Fungua, fungua, open it. Weka vizuri fingerprint. Wacha kutoa mbio mbio.
Sasa hata una sanitize nini kitu yenye ni chafu already?
Weka vizuri. Haifanyi, nakataa.
Simu yangu iko na shida.
Simu yako iko na shida gani?
Shida gani?
Bro, acha nikufungulie.
Eh? Unajua nini?
Unless ama amechange.
Inaomba pattern. Unajua pattern?
Unless amechange. Kaumbo hata kaje change.